Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo za ukweli na uhakika kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF katika wiki nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 29 ya mwezi wa tatu na tarehe 30 ya mwezi wa tatu, siku ya leo Ijumaa na kesho siku ya Jumamosi kutakuwa na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ambayo inazikutanisha vilabu nguli katika bara hili la Afrika ambavyo vinakwenda kuonesha umwamba wao katika bara hili la Afrika. Lakini moja kati ya michezo ambayo inatarajiwa kutazamwa na watu wengi ni michezo inayopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, michezo ambayo inakutanisha vilabu vyenye uzito wa juu katika bara hili la Afrika, vilabu ambavyo vinapendwa na mashabiki wengi katika bara hili la Afrika. Hapa tunaizungumzia Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, lakini pia Dar Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo yote itapigwa majira ya saa 3 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Leo Ijumaa ni Simba dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini kesho ni Dar Young African ama Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini South Africa. Baada ya watu wengi kuzungumza mengi kuhusiana na mchezo mkubwa huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ndugu afisa habari aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young African ndugu Haji Sunday Manara naye ameweza kusema kuhusiana na mchezo wa wapinzani wao Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ameandika hivi katika moja ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na mchezo mkubwa huu wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, akisema hivi: usiku wa deni leo ni send off, harusi kesho, akimaanisha ya kwamba Simba anapocheza na Al Ahly hiyo sio ndoa, ni send off tu, lakini wao wanapocheza na Mamelodi Sundowns kesho ndio harusi yenyewe. Anaendelea kwa kusema, kama Mtanzania natamani siku moja nione fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baina yetu, kwa maana kwamba Young African na Makolo kwa Mkapa, yani Simba na Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Itapendeza na itakuwa fahari kubwa kwa nchi yetu. Lakini kama mfuasi wa Yanga Sports Club ningefurahi watolewe madunduka, maana hata wao wanatuombea dua mbaya huku mitandaoni na kwenye redio zao kila asubuhi. All the best timu ya Tanzania, kwamba akiipa kila laheri timu ya Tanzania ambayo ni Simba ambayo inacheza na Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa leo, lakini pia na all the best Al Ahly my second club after Young African, kwamba baada ya Yanga Sports Club timu nyingine anayoishabikia ni Al Ahly. Ukizingatia mimi nilipita kwa mafunzo chuoni Al Azhar Sharif pale Cairo, na ndio maana anasema anaishabikia Al Ahly. Ukiondoa Young African, timu nyingine anayoishabikia ya pili ni Al Ahly, na akaweka unafiki siwezi mimi. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa kauli hii ya ndugu Haji Sunday Manara akitaka Simba iweze kufungwa na timu ya Al Ahly kutokea pale Misri? Ni nini mtazamo wako? Zalendo, shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na kauli la ndugu Haji Sunday Manara kunako mtandao wake wa kijamii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.